Hali ya hewa tu ya leo si furaha iko tele tu, hakuna mwana Simba ambaye hana furaha.
Jana umejisikiaje baada ya kuona watani wako Young Africans wanapigwa na Tabora United, tena goli nyingi, goli tatu ambazo hata wao wenyewe hata nyewe wapinzani hamkutegemea?
Sisi watu wengine wa mpira tulitegemea tu kwamba Yanga kutokana na kikosi alichoingia nacho.
Ndio.
Unajua nguzo ya Yanga ni Diarra, Jobu pamoja na nani? Na Baka.
Baka.
Hiyo ndio nguzo ya Yanga. Baka ndio anaziba mapengo yote ya Jobu, mapengo ya Mwamnyeto, Baka ndo ana clear. Na hata clean sheet za Diarra huwa zinatengenezwa na Baka. Kwa hiyo kitendo cha Baka kutoka tu, angalia mechi na Azam, anatoka tu goli linafanya nini? Linafunga. Kwa hiyo kukosekana kwake jana, mimi nilijua moja kwa moja Yanga leo akikutana na timu ambayo inashambulia kwa wakati na inazuia kwa wakati, Yanga hawezi kupata matokeo, lazima afunge kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao. Kwa hiyo mimi nilitarajia kwamba Yanga anaenda kupoteza mechi, ila kwa idadi ya magoli ya jana ndio imekuwa surprise kwetu. Yaani Tabora ni surprise. Mimi nilikuwa najua goli moja au mbili, sawa, ndio Yanga anaenda kupotea, lakini goli tatu imekuwa ni surprise kwetu, ni aibu.
Kwa maana hiyo GB, tunarudi sasa kwenye zile kauli za watu ambao walikuwa wanasema kwamba Young Africans wamesajili wachezaji ambao ni wazee.
Ukiangalia uhalisia wa wachezaji tayari wameshachoka, ni watu wazima, umeelewa?
Ndio.
Yanga alitakiwa afanye reshuffle ya wachezaji wenye umri mdogo. Mfano mtu kama Khalid Aucho unatakiwa umletee mchezaji mwenye miaka 22, 23 kama design ya kina Kagoma. Walivyomkosa Kagoma ndo akaenda akaangukia kwa nani? Kwa kina Duke Abuya. Umeelewa?
Ndio.
Sasa Duke Abuya naye vile vile umri wake ni mkubwa. Kwa hiyo demand yao inakuwa iko chini. Kwa hiyo kama demand wanakuwa hawana, matokeo yake hata ile performance yao na katika kutoa commitment katika kuipambania timu inakuwa iko wapi? Iko chini. Mtu kama Pacome ana miaka 30 na kitu, unaenda kumletea Chama ambaye naye ana miaka 30 above. Sasa wewe unatarajia unajenga kikosi. Kwa Yanga timu yao walijidanganya wenyewe. Umeelewa eh?
Ndio.
Na walidanganywa na wachambuzi wa mchongo wa Tanzania. Wachambuzi wa mchongo wa Tanzania ndio waliojaribu Yanga.
Wakina nani? Wakina nani?
Kwa sababu wachambuzi wote, wachambuzi wa redio zote pendwa hizi.
Wakina nani? Kivipi waliharibu Yanga?
Umeelewa? Walikuwa wanadanganya Yanga kwamba Yanga ndio timu iliyofanya usajili bora kuliko timu nyingine yoyote. Simba wanadai kwamba wamefanya usajili lakini usajili wao wachezaji ni wadogo wadogo. Wamesahau kwamba mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Umeelewa?
Ndio.
Mpira ni muda. Unapozungumzia time maana yake we talk about what? At what time do you defense? At what time do you attack? At what time do you hold? Unachezea mpira saa ngapi? Unashambulia saa ngapi? Na unazuia saa ngapi? Umeelewa?
Ndio.
Sasa hii inaendeshwa na commitment. Mchezaji lazima ajifanye nini? Ajitoe ili aweze kuutumia muda vizuri. Sasa commitment, wachezaji wenye umri mkubwa mara nyingi grafu zao zinakuwa zishafika katika higher peak. Mchezaji grafu yake ikishafika katika higher peak, yaani ashafika kwenye mafanikio makubwa, huwa mara nyingi commitment yake inafanya nini? Inashuka, kwa sababu grafu yake nayo inafanya nini? Ina retardate, inashuka. Sasa wachezaji wa Yanga wengi grafu zao zinafanya nini?
Zinashuka kwa maana ya ubora.
Zinashuka kutokana na ubora wao unashuka. Siku anaweza akamka vizuri, siku anaweza akamka vibaya, au otherwise ndio kama vile unaweza ukafanya nini, ukamforce kwa kutumia vitu vingine, morale, ukamtengeneza morale kwa kutumia pesa. Lakini kama pesa hauna ya kumwahidi kila mechi, mechi ziko 30, utamwahidi mchezaji shilingi ngapi? Ndio maana Simba akaamua kuflash, kusafisha ghala, wachezaji wote wakubwa tukaondoa, tukaleta wachezaji wenye umri mdogo ili waweze kuipambania timu.
Wewe kama shabiki wa Simba Sports Club na mtani wa Young Africans, kwa jinsi ambavyo unakitazama kikosi cha Yanga, unaona tatizo liko wapi? Ni kocha Gamondi au ni wachezaji wa Young Africans?
Tatizo sio kocha, umeelewa?
Ndio.
Tatizo sio kocha, tatizo ni uongozi wa Yanga. Uongozi wa Yanga ndio tatizo, umeelewa?
Yanga.
Kwani anaofanya usajili nani? Si viongozi. Mimi siamini kama mwalimu kama Gamondi akamhitaji mchezaji kama Chama, akamhitaji mchezaji kama Duke Abuya, Azizi Andabwile, umeelewa? Yaani mimi siamini hilo. Mimi naamini kabisa Gamondi lazima alihitaji wachezaji wenye miaka 26, 25 kurudi chini. Lakini kutokana na uongozi wa Yanga unafanya usajili kimiamko. Walimsajili Chama ili kuikomoa Simba, wakati Simba ushaachana nao, washamtupia vilago Chama. Mkataba umeisha, wameachana nao.
Siamini kama Gamondi kweli alimtaka Baleke. Baleke ambaye Simba alishindwa, alifeli, akaondoka, umeelewa, dirisha dogo, akaelekea Libya, Libya nao akamwacha, akarudi hapa Tanzania hana timu, akawa anazunguka zunguka.
Nakuelewa.
Umeelewa?
Ndio.
Siamini kama Gamondi kweli anaweza akamhitaji mchezaji kama Fred Michael ambaye sasa hivi dirisha dogo anataka kumsajili. Labda Dube kidogo at least. Lakini siamini kwamba mwalimu Gamondi ndo ana tatizo na Yanga. Gamondi hana shida. Shida ni uongozi wa Yanga. Kwa sababu ukizoea kunyonga, vikiletwa vya kuchinja huwezi kuchinja. Wao viongozi wa Yanga walikuwa wanamtafutia matokeo Gamondi kwa njia yoyote. Hakumwacha mwalimu atumie ujuzi wake na ufundi wake pamoja na mbinu zake. Wao walikuwa wanaforce mechi, wanacheza na marefa, watanunua vilabu, wanadhamini vilabu ili wapate matokeo kiurahisi.
Wanampangia.
Sasa ile ndio mwakosti. Siku akikutana na timu ambayo haihitaji hayo mambo, ndio balaa linakuwa kama hiyo.
Kwa maana kwamba kama Gamondi akiondoka, Young Africans wakulaumiwa ni viongozi na sio timu,
Wakulamua ni viongozi, sio mwalimu.
sio mwalimu.
Hata wale wachezaji, wewe nataka kuniambia yule Aziz Ki, yule Hamisa Mobeto alimtafuta Gamondi. Aliyemwoa Aziz Ki nani?
Hamisa.
Hamisa Mobeto. Hiyo iko wazi, hatufichi. Hamisa Mobeto. Na nilipiga kelele mimi kabla, wakaniambia wewe una wivu. Umeelewa? Lakini huo ndio uhalisia.
Kwa hiyo kwamba
Mpira na ule mchezo ni vitu viwili tofauti. Na mwanamke mzuri kama Hamisa, dada yetu kajaliwa bwana.
mashallah.
Mashallah. Umeelewa?
Lipo lipo.
Yaani yule hata mimi rafiki yangu kama ndo ningekuwa Aziz Ki, simwacha, hawezi kulala bure yule. Yaani nilale naye kitandani alale bure. Hicho kitu hakiwezekani.
Mtoto mzuri.
Umeelewa? Ni mzuri, maumbile yake mazuri, ana sifa nzuri na status vile vile yake iko juu.
Hajanyimwa chochote na Mungu.
Umeelewa? Hajanyimwa chochote na Mungu. Alafu leo wewe unaenda unamkabidhi mchezaji.
Kwa maana hiyo Hamisa
Mchezaji afadhali umkabidhi chupa ya konyagi, anaweza akacheza mpira, sio mwanamke. Mwanamke ni hatari sana kwa mchezaji. Niliwakumbusha Yanga mpaka niliwapa historia ya Ndikumana marehemu. Ndikumana alivamia jiji ili akaja akamvamia Elinu.